Wanataka watumie wakati wanataka kitu. Sasa hii unaona watu wa Central wanasema tena baba nini? Baba tosha. Na watu wa Central ndio wakati ya AU walitoa kijana yao Uhuru Muigai Kenyatta aende aribie nani kura? Raila Amolo Odinga kura. Uhuru alipiga door to door. Si uongo. Na kama unataka kujua ni ukweli, siku Raila alianguka, watu wa Central wote walienda kwa bar. Watu walikuwa na celebrate. Watu walikuwa wanacheka. Hadi wamama wanatoka kwa TV wakisema Raila angeenda AU, nani angebaki opposition? So kuna wale makabila washachaguliwa ni wanakuwa opposition kwa hii Kenya. Na kabila ya kwanza, yes, nitajibu. Asante.
Thank you, Bwana Spika.
Yes.
Swali yangu kwa Mheshimiwa mbunge wa Kisumu, Honorable Kamau wa Kisumu. Nataka nitajie wale marais 49 ni gani alikuwa Mkikuyu? Ule alikuwa pale akipiga ama ni nani? Na alilipa nani?
Thank you. Nitajibu. Huyo mwenye ameongea na anajiitanga mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Muigai Kenyatta, lazima angetetea. Hapa kwa bunge tunajua kuna watu wengine wanahitaji majani, lakini sisi tunasema ukweli ya politics. Hii sasa kenye tunaongelea politics. Hapa sasa si kitu ya kuenda huku na huku. Hatuwezi kuwa na furaha kama pesa yetu tulitoa nao kijana yetu Baba Raila Amolo Odinga 30 billion, wakaenda wakakampeni nayo baba, na Mkenya tena ndiye anabeba pesa anaenda kuharibia kijana yetu kura, na wanakuja kucelebrate Central. Hiyo ni ungwana? Hakuna ungwana hapo. Inamaanisha hii Kenya tutazidi kukaa kwa ukabila. Swali ya pili, Wakikuyu wameguzwa.
Mimi nauliza hivi, Mr. Speaker. Nataka member tuelezee ni mbinu gani Uhuru Kenyatta alitumia na siku moja kwenda kuhonga mapresident ambao serikali ya Kenya ilitumia mwaka moja kufanya kampeni na kuwa convince. Asante.
Haya, asante. Mbinu ya kwanza, naacha nijibu Mbemba. Kenya inaumizanga kijana yetu Raila Amolo Odinga, wanasemanga ni ukweli wake. Mzee alisema, Uhuru alienda huko akasema, mnaona ile kile ya LGBTQ, huyu mzee atakange, mkimweka hiyo kitu hakuna. Hiyo ni kitu ya kwanza. So ngoja tu tuende one by one. Akasema hii vita ya Kongo, hii vita ambayo mnaona Kongo, huyu mzee akiingia, hii vita ya Kongo itasimamishwa na huyu mzee. Na ukumbuke hii vita ya Kongo wanani wanatumia? Watu wa US. Watu wa US wanafaidika kwa hii vita ya Kongo. So ile ukweli ya Raila Amolo Odinga ndio ule Uhuru alienda kumpiga nayo vita. Ngoja tunaenda step by step. Bado kuna swali Mr. Speaker? Haya. Mr. Speaker, nikiendelea. Kuna member alitoa mada akasema kama Raila Amolo Odinga atasimama na William Samoei Ruto, wewe utapigia nani kura? Kama Raila Amolo Odinga 2027 atasimama na William Samoei Ruto, wewe utapigia nani kura? Wewe kuna kitu tunaitanga bargaining power. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga ama mimi kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, tunajua hata tukimpigia kura tusimpigia kura, hiyo serikali tutafanya nini? Tutaingia. So hapo tusikuwe na wasiwasi. Wewe enda upigie mwenye unataka. Ukitaka kupigia Raila, pigia Raila. Ukitaka kupigia Ruto, wewe pigia Ruto. Bora 2027, si mnajua venye tunaingia kwa serikali. Maandamano kadogo 1 month hivi tuko ndani. Na sisi ndio tunaenda tunapanga CS ya hapo ya hiyo serikali. So kuna wale watu wengine si hatunanga shida kwa serikali. 2027 ikiwa Raila ameenda hajaenda, tutakuwa kwa serikali. Watu wa Central wachukue, Rift Valley achukue, nani achukue, sisi tutakuwa kwa serikali na tunazidi kupanga hii serikali kama Raila baada ya kuwahi. So Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Kuna kijana yetu William Samoei Ruto, kama ni ukweli Ruto amejaribia Raila, tusimame na ukweli.
Kama ni kupiga door to door kwa marais, Ruto ametembea. Kama ni kuamsha Raila kunywe chai, Ruto alikuwa anaamsha Raila mapema. Amuke kunywe chai. Hadi siku ya kwenda kupiga kura, walai mbele ya Mungu mimi nasema kwa sahihi Mungu alinde William Ruto mali. Si pa peponi. Pewa peponi wale ameaga. Mali inafaa. So, Spika, namaliza tu kwa dakika moja. Tunajua William Samoei Ruto alikuwa anajaribu kurudisha mkono vile wakati Gen Z, kama si Raila Amolo Odinga sasa hivi Ruto angekuwa rais. Gen Z walikuwa wanamng'oa. Walai. Raila Amolo Odinga ndiye alisimama na wewe. So Ruto alikuwa anajaribu kurudisha mkono. Amejaribu na yeye lakini imeshindikana. Sasa hii naona anaweka post ya Prime Minister anawekewa Raila. Na next month Raila atakuwa Prime Minister wa Kenya. So na wamesema Prime Minister atakuwa na power zaidi. So Mr. Speaker, mimi ninaweza nikisema aje tukaribishe Raila Amolo Odinga nyumbani, Prime Minister wa Kenya. Asanteni.
Na nani ndugu yangu chukua.